Awali ya yote, kwanza nitumie nafasi hii kwa kuwapa pole wale ndugu zetu waliokumbwa na adha ya mafuriko yenye kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha karibu nchi nzima, kwani baadhi yao wamepoteza ndugu kutokana na vifo, mali na vitu vinginevyo vingi tu. Kwa wote mliokumbwa na adha ya mafuriko, naamini Mungu yupo pamoja nanyi na atawasimamia zaidi. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, ni mwandaaji na mwendeshaji wa kipindi hiki cha Kona ya Mahaba. Naomba tuwe sote. Kipi unachopaswa kukifanya pindi mwenza wako anapokosa hisia ya ushiriki wa tendo? Kipi unachopaswa kukifanya pindi mwenza wako anapokosa hisia ya ushiriki wa tendo? Tendo huendeshwa na hisia na si vinginevyo. Endapo ikakosekana hisia kwa mlengo mwenye kulishiriki tendo, ni vigumu mno kupata hamu au raha. Wengi wanaotambua umuhimu wa tendo kwa upande wao huwa wepesi wa kutawaliwa na hisia. Na hisia kama hisia huwa zinatoshelezwa na suala zima la kufanyiana maandalizi yaliyojitosheleza kabla ya tendo kuanza. Ambapo kuna baadhi ya wanaume au wanawake kitu hisia kimewakalia mbali mno. Ni sawa. Inatambulika vema baadhi ya wanawake au wanaume hawana hisia, ambao watu wa namna hiyo pindi wanapolishiriki tendo hupata karaha sambamba na kuambulia maumivu kwenye sehemu zao za siri na kadhalika. Changamoto ya hisia imegawanyika katika makundi tofauti. Kuna ukosefu wa hisia wenye kutokana na adha ya mlengwa kubakwa. Kuna ukosefu wa hisia unaotokana na mlengwa kukabiliwa na magonjwa mbalimbali. Kuna ukosefu wa hisia unaotokana na adha ya mlengwa kukabiliwa na mlundikano wa madeni. Kuna ukosefu wa hisia unaotokana na mlengwa kukabiliwa na hofu na kadhalika. Tafiti zinaonyesha kuwa tatizo la ukosefu wa hisia ni tatizo lenye kumwathiri mlengwa kisaikolojia. Na tatizo la namna hiyo humfanya mlengwa akose hali ya kujiamini pindi inapotokea anashiriki tendo. Kwa upande wangu, kwa wewe ambaye huna hisia huku bado ukiwa unahitaji ushiriki wa tendo, ni vizuri tatizo la namna hiyo ukalipatia ufumbuzi haraka na ukaweza kulitokomeza kabisa, tofauti na kuendelea kuishi nalo. Kwa upande wangu, nitatoa msaada kwa yule mtu ambaye hana hisia kwa namna moja ama nyingine, akapata uwezo wa kujinasua na kadhia ya namna hiyo. Moja, mfanye awe na hali ya kujiamini. Ukosefu wa kujiamini ni moja ya changamoto inayowagharimu watu katika sekta mbalimbali. Ingawa kwa upande wangu suala la namna hii naliangushia kwenye mahusiano. Kwa mlengwa ambaye yupo tayari kwa ajili ya ushiriki wa tendo, pindi ikatokea amekosa hali ya kujiamini, kwa upande wake ni vigumu mno kuvuna mafanikio katika zoezi hilo. Hali ya kujiamini ni moja ya kitu chenye kumpa mtu uwezo wa kulimudu zoezi la ushiriki wa tendo na akapata mafanikio. Kinyume na hapo, itakuwa ni kazi bure kwa mlengwa kupata mafanikio katika zoezi la ushiriki wa tendo. Kwa wewe ambaye unahisi mwenza wako amekosa hisia, jaribu sana kumjenga kisaikolojia, huku ukimwaminisha kuwa anaweza kufanya jambo zuri lenye kuleta mafanikio katika ushiriki wa tendo. 2. Muaminishe kuwa anaweza kutatua changamoto zinazomkabili. Changamoto kwa kiasi kikubwa zinaathiri kisaikolojia hata na kuumiza pia. Ingawa changamoto zina utofauti katika kumkabili mtu. Zipo changamoto ambazo humkabili mtu na akashindwa kuzipatia ufumbuzi wa kiutatuzi, ambapo watu wa namna hiyo kwa kiasi kikubwa huathirika kisaikolojia huku wakijikatia tamaa na maisha.
Kwa mtu ambaye anakabiliwa na changamoto, kwa upande wake itamuia vigumu mno kuvuna mafanikio katika ushiriki wa tendo. Na watu wa namna hiyo, hata ikatokea kuwa wamejiradhimisha kushiriki tendo, kwa upande wao wataishia kupata maumivu makali kwenye sehemu zao za siri. Endapo kama upo tayari kushiriki tendo na mtu aliyekosa hisia, inatakiwa uwe mpole mbele yake, huku ukimdadisi baadhi ya changamoto zenye kumkabili. Endapo ukifanikiwa kuzitambua changamoto zake, mjenge kisaikolojia, huku ukimwaminisha kuwa utazitatua changamoto zake. Ukifanikiwa kulifanya kwa hili ninalolitamka sasa, naamini kwa kiasi kikubwa utaijenga akili ya huyo mlengwa na kumfanya awe sawa kisaikolojia, na hata akatoa ushirikiano katika ushiriki wa tendo. Tatu, akutajie sehemu ambazo akishikwa zinaamsha haraka hisia zake. Ni vyema kwa mtu aliyekosa hisia awe muwazi kwa mwenza wake katika suala zima la kumtajia ni sehemu zipi akishikwa kwa upande wake zinaamsha hisia, kwani kwa kufanya hivyo, hiyo itakuwa ni moja ya njia ya kumpa urahisi mwenza wake. Mwenza ambaye tayari ameambiwa kuwa sehemu hii ndiyo inayofaa kushikwa na inayoamsha hisia haraka, kwa upande wake inampasa atumie ubunifu wa hali ya juu mno katika kupambana na hiyo sehemu. Na katika kupambana huko pia ahakikishe kuwa anapambana nayo katika ile hali ya utulivu na iliyotawaliwa na ubunifu wa hali ya juu mno. Nne, haitulize akili yake pale unapomfanyia maandalizi kabla ya tendo. Kwa yule ambaye amekosa hisia pindi unapotaka kushiriki naye tendo, inakupasa umtolee maneno matamu na yenye ushawishi mkubwa mno. Maneno utakayomtolea kwa upande wake yataituliza akili yake kwa kiasi kikubwa mno, ambapo hali ya namna hiyo pia inaweza kuhamsha kwa kiasi kikubwa mno. Maneno utakayomtolea mtu ambaye hana hisia inatakiwa yaendane na ile hali ya kuutawala mwili wake katika sekta nzima ya kumchezea. Na utakapoona kuwa umeshika sehemu fulani akasisimka haraka, kwa upande wako inatakiwa uendelee kuwajibika nayo sehemu hiyo hiyo. Jibu la zoezi ulifanyalo utalipata pale mlengwa akianza kuhema mfululizo huku akiyatoa matamshi yaliyo na ushawishi, ambapo nawe kwa upande wako inatakiwa uongeze juhudi maradufu na hatimaye ukafanikiwa katika zoezi lako. Tano, mtolee maneno matamu yenye kumshawishi na kumpa hamasa. Maneno matamu ni mbolea ya kustawisha mahusiano, pia ni moja ya kinogesho kitamu mno cha kuchochea ama kuleta hamasa zaidi katika tendo. Pindi wenza wanapokuwa chumbani huku mmoja kati yao akikosa hisia, kwa yule mwenye hisia inatakiwa amtolee maneno matamu mwenza wake. Na maneno kama maneno yasitolewe hivi hivi pasipo ya kutumika ubunifu. Na ubunifu huo uendane na vitendo vyenye utoshelezi zaidi. Kwa wewe ambaye unamtamkia mwenza wako maneno, hakikisha mwenza wako anashawishika na maneno unayomtamkia huku naye akijibu mapigo. Zoezi la namna hii likifanyika katika hali ya utulivu, hakika ni moja ya msaada tosha wa kurudisha hisia kwa yule mtu aliyekosa hisia. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii tamati yangu imefikia hapa. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika mada nyingine zenye utamu zaidi. Asanteni sana.